Kupitia Eatv, EA Radio Digital. Karibu sana kwenye YouTube channel ya EastAfricaTV kwa habari zote za burudani, za michezo, za siasa, za utamaduni, lifestyle zinapatikana hapa. Na mimi msomaji wako naitwa Schneider, na hii hapa habari yahusu maiti yakataa kuzikwa kisa pesa ya mahari. Waombolezaji wa msiba katika kijiji cha Shamberere, kaunti ya Kakamega nchini Kenya, wameshuhudia kisa cha maiti ambayo ilitakiwa ikazikwe kugoma baada ya viungo vyake vya mkononi kukunja ngumi kwa madai ya kutaka kulipwa mahari yake. Mwili wa maiti hiyo ulijulikana kwa jina la Night Makunda ambao ulikaidi maombi mazito kutoka kwa kundi la wahubiri, lakini bado maombi hayo yalishindikana na mikono yake ikiwa imebaki imekunja ngumi. Baada ya kufanyika mazungumzo baina ya pande zote mbili kutoka kwa mume wa mwanamke huyo aitwaye Malimu na wazazi wa marehemu, zilidai kuwa maiti hiyo ilikuwa haijalipiwa pesa zake za mahari. Aidha, kwa upande wa familia mume huyo walikubali kulipa pesa ya mahari hiyo, na baada ya hapo maiti ilikubali kukunjua mikono yake ambayo ilikuwa imekunja ngumi kwa muda mrefu, huku yakifuatiwa na maombi. Nikinukuu baadhi ya waombolezaji waliozungumza na chombo cha habari cha Citizen TV, wamesema kulikuwa na vita kidogo kutoka kwa jamii ya msichana na jamii ya ndugu yetu Malimu hadi polisi walipokuja. Kitendo kama hicho kinaweza kufanya hata aliyekufa akasirike. Akienda kama amejiweka ameshika ngumi, huenda akaleta madhara kwa familia au kwa mume ambaye amebaki. Asante kwa kulike na kusubscribe YouTube chaneli yetu. Unaweza ukafika mbali zaidi kupitia tovuti yetu ya www.eatv.tv au kupitia katika mitandao ya kijamii kama Twitter @EastAfricaTV na facebook.com/eatv.